Kiangalia Yanga atafungwa na nani msimu huu? Mimi sioni. Unaelewa? Yeah, so inawezekana ikatokea siku hiyo ikawa kama surprise. Sio? Ikaja ikatokea timu ambayo hatukuitegemea ikaja ikamfunga Yanga. Lakini so far nikiangalia kwa namna ambavyo wanacheza, kwa kikosi ambacho wako nacho, inawezekana Yanga pia wakaenda msimu huu bila kufungwa. Yaani uwezekano huo upo kwamba Yanga msimu wa pili wakamaliza wakiwa ni unbeaten. Uwezo huo upo kwa namna ambavyo timu yao inaonekana.
Ndio.
Yeah?
Bwana mzee wa Jambia, tunakushukuru sana kutoka Jerusalemu.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Ubingwa upo?
Ah, ndo nimekuja nayo.
Eh?
Ndo nimeenda nayo, nimekuja nayo.
Ah.
Ndo nimesafiri nayo, nimerudi nayo.
No doubt.
Na lengo ni kumaliza msimu unbeaten. Sio tu kutetea ubingwa. Lengo ni kumaliza msimu unbeaten.
Unakoshindwa kumaliza unbeaten inakuwa nini yani?
Eh?
Kikosi kibovu?
Msiba.
Eh?
Msiba. Unakuwa ni msiba. Unakuwa ni msiba. Lengo sio tu kutetea ubingwa. Lengo ni kumaliza ligi tukiwa unbeaten. Ah, kabisa.
Sio kuvuliwa.
Sio kuvulia ubingwa, ni kumaliza ligi tukiwa unbeaten.
Kila la heri bwana.
Haya noma.
Ah, tembelea.
Nimetembea nchi kama tano hivi. Lakini kubwa nimeenda kufanya ibada kidogo.
Ndio.
Unajua maadui ni wengi. So kwenda kupata ibada kidogo ilikuwa ni jambo muhimu. Yeah.
Maadui ni wengi kwenye engo ipi? Manake wa kiroho au wa kimwili?
Kila kitu. Kila kitu. Wale ambao tunawaona na wale ambao hawaonekani. Kwa hiyo kwenda kufanya ibada kidogo ni jambo la muhimu.
Ndio. Wakati unaondoka bwana, kuna tathmini ambayo ulitoa ilikuwa gumzo sana kabla Yanga alikuwa anacheza mchezo wa playoff na timu ya Tunisia. Baada ya kurejea, kwanza kuna taarifa ambayo ulisema Yanga haiwezi kwenda kule labda kutoka na matokeo. Ikawa gumzo sana. Bahati nzuri Yanga kule akapata matokeo ugenini, nadhani kwenye mitandao kule ikawa gumzo sana, watu na picha yako ile ikatembea. Una lipi la kusema mwenyewe umerejea sasa?
It's a challenge. Sio? It's a challenge. Challenge ambayo nimewapa Young Africa. Yes, walipaswa kwenda kuni prove wrong. Yeah. Na of course hata taarifa kutoka kwao wanasema waliyatumia yale maneno kama sehemu ya inspiration kwa kikosi, na mwisho wa siku wakaenda kupata matokeo ambayo mwisho wa siku wote tuna enjoy, tunafurahi kwamba Young Africa amekwenda hatua ya makundi. Timu kubwa kama Yanga inastahili kuwepo kwenye nafasi kubwa kwenye international competition kama Champions League, kama kombe la shirikisho. So tunafurahi kwamba Yanga wamefanikiwa kufanya hivyo.
Ndio.
Yeah.
Unajisikiaje kijana mdogo kama wewe kuona kwamba taasisi kubwa kama Young Africans inaweza kutumia maneno yako kama unavyosema kuhakikisha kwamba inakuwa ni motivation kwao kuweza kufanya vizuri?
Kwa sababu mimi sio kijana mdogo, Sadede. Mimi sio kijana mdogo. Unaelewa? Mzee wa Jambia ni taasisi kubwa. Umeelewa? Mimi ni taasisi kubwa. Na kuna baadhi ya watu walijaribu kutengeneza maneno eti Mzee wa Jambia una followers kidogo, huwezi kutoa maneno ya ku inspire kikosi cha Yanga. Lakini mwisho wa siku unaona kwamba hawa watu akili zao hazifanyi kazi sawa sawa. Sio? Yes, kwa sababu mwisho wa siku ni mimi. Sio? Yaani uwezo wa kutoa neno la kuinspire watu. Umeelewa? Haijalishi uko na followers wangapi kwenye Instagram, kwenye Twitter, kwenye nini, sio? Yeah. Mwisho siku ni wewe na capacity yako. Sawa? Na kile ambacho uko nacho kichwani. Sio?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo mimi nafurahi kama imekuwa ni hivyo, na mwisho siku lengo limefanikiwa.
Ndio.
Yeah.
Sasa hivi kwenye taifa wanasema memes kama sijakosea, ambayo ni maarufu zaidi ni ya mzee wa Jambia. Ile bwana, kama unashangaa hivi Yanga itaingia makundi, Nadhani umekutana nayo. Huwa unajisikiaje unapoona watu wanaitumia ile, na huwa watu wengine wanakutumia kwenye magrupu ambayo upo pia unaiona?
Ni kitu kikubwa, umeelewa? Yes, ni kitu kikubwa. Mzee wa Jambia ni jambo kubwa, sio? Ya, kwa hiyo unaona watu wanatumia, inakwenda kwangu ni kitu kikubwa, sio? Yes, ni kitu kikubwa. So
Kwa hiyo unaipokea kama faraja.
yeah, mimi unajua nilivyo, reaction yangu kwenye kitu chochote, mimi niko very positive. So nilivyoiona nikaiona positive, nikacheka kama ambavyo watu wanaitumia kufurahi, kucheka, so good kwangu.
Baadaye tunaenda kutazama mchezo wa
Lakini tumeanza kupata matokeo katika mechi zetu za away. Lengo letu sisi ni kumaliza katika nafasi nne za juu, hatimaye kupata nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao wa 2023. Na mechi kama hizi ndo zinazokupa picha halisi ya timu yako inaelekea wapi. Naam.
Sawa. Watu wanataka kufahamu maisha ya Singida Big Star, kwa sababu timu ikionekana huku nje ina wachezaji mastaa, ina wachezaji wakubwa, ina mwalimu mkubwa, benchi la ufundi kubwa, lakini pia ina meneja mkubwa, meneja ama mratibu mkubwa.
Inategemea na situations zinavyotokea. Kama leo tumepokea barua late kidogo, kwa hiyo tumebidi tu adjust. Tushai kufanya kazi za umeneja, kwa hiyo tumeadjust kutokana na hali halisi ilivyo. Nimekaimu meneja kwa mechi kadhaa, Niza Alfani akisogea katika coaching staff. Kwa hiyo ukubwa wa Singida unatokana na ukubwa wa benchi la ufundi. Benchi letu ukiangalia technical staff yetu, tuna Matias Lule lesson A, Hans van der Pluijm lesson A, lakini pia hata under 20 yetu Muhibu Kanu lesson A. Ukiangalia technical director wetu Ramadhani Nswanzurimo lesson A. Kwa hiyo unaweza ukaona ukubwa wa timu yetu na jinsi gani ambavyo tumeweza kuaccommodate wachezaji wakubwa, ndio inayofanya sisi nje watu watamani kuishi vile ambavyo tunaishi sisi.
Mnawezaje wachezaji wote wakubwa wao kuwaweka sehemu moja, wanapata stake zao, lakini unajua mchezaji mkubwa alipo lazima anatamani kuiona timu yake inapata mafanikio na ushindi kwenye michezo ambayo inashuka dimbani.
Na ndio kitu pekee ambacho tumejitahidi msimu huu kukifanya, ama msimu wetu wa kwanza kukifanya, kuchukua wachezaji ambao wazoefu katika ligi. Kwanza ukiangalia Serge Pascal Wawa, Meddie Kagere, Saidi Hamisi Ndemla, au ni wachezaji ambao wanacheza katika position tatu ambazo katika kila timu ni position muhimu sana: defense, midfield pamoja na attacking. Wachezaji hao watatu peke yake tu ambao wamecheza ligi muda mrefu. Tumewaweka na vijana wengine pia, lakini pia wachezaji wengine wa kigeni kutoka mataifa mengine wameweza kuwafanya wale wageni.